Ni kwamba Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amesema serikali itaanza kuweka mfumo wa kuagiza mbolea kwa pamoja na kuweka bei elekezi za mbolea. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari hizi za uchumi na biashara siku ya Jumatatu tunafungua duka. Jina langu ni Harriet Shija. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amesema serikali itaweka mfumo wa uagizaji mbolea kwa pamoja na kuweka bei elekezi ili kudhibiti wimbi la upandishaji wa mbolea kiholela. Tizeba amebainisha hayo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa wafanyabiashara wa mbolea kutoka barani Afrika na kusema mfumo huo utasaidia mbolea kupatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Kwamba tutanunua mbolea hii kwa pamoja kwa ujumla, bulk procurement, kama tunavyofanya kwenye mafuta tufanye hivyo ili sasa ikishaletwa kwa pamoja namna hiyo mbolea tunaweka na bei. Kwa hivyo wafanyabiashara waanze tu kushindana kwa margins za kusafirisha kutoka point moja kwenda nyingine, na sio kwamba kwa sababu ya bei ya msingi ya kununulia. Bei ya msingi ya kununulia itakuwa moja, na kwa hivyo ushindani utatokea kwenye mambo mengine ya ziada baada ya mbolea kuwa imefika nchini.
Naye mkurugenzi wa idara ya kilimo kutoka Benki ya Afrika AFDB Chiji Ojukwu ameyashauri mataifa ya Afrika kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea ili pembejeo hiyo iweze kupatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Reduce drastically, if not to eliminate, the high level of imports. And most of what we import are the commodities that we produce, that we have comparative advantage to produce.
Mfumuko wa bei.